Juzi tulikuwa hapa Tengeru hapa. Kuna soko pale na wao wamejenga na wanafanyiwa haya haya. Yakome. Yakome. Uwekezaji ni uwekezaji, sio lele mama. Kuna mama mmoja hapa amesema, tena anasema kwa uchungu, yaani wazee kama sisi tumejenga alafu saizi tunanyang'anywa, alafu watoto wetu waende wapi? Tena amemmention mwenyekiti wetu wa stendi ndogo. Haya majengo ni ya kwetu, tumejenga sisi. Waache tamaa. Sisi tunachodai hapa ni nyumba yetu, ardhi ni ya kwao. Sisi hatuna shida na ardhi, tumejenga juu ya ardhi yao, lakini watuheshimu kwa sababu mbona wao hawakuwekeza, mbona wao hawakujenga? Tumejenga sisi. Kwa hiyo haki yetu iko pale pale. Na waomba kwa mkutano huu wa leo, nendeni sasa mkafanye biashara. Mzee Koli yuko hapa, tunamwamini. Katika maongezi yetu nimemwomba mkurugenzi, sisi hatuwazuii kuja stendi ndogo kabisa, kama wanadai kama wana nini, lakini waonane na mwenyekiti wetu, wamuone, waambie bwana hapa tunakuja kwa ukaguzi huu. Juzi walifunga pale Kijenge, akaja mwenyekiti wa pale akanipigia akaniambia, ise wamekuja wamefunga, wanafunga maduka. Nikamwambia wacha wafunge kama ni ya kwao, lakini kama ni ya kwao wafunge, kama si ya kwao waache. Walifunga maduka 25. Haki ya Mungu walikuja kufungua saa 1 usiku. Tena wanaomba tufungue. Wanasema tunaomba tufungue maduka yenu. Siku hiyo hiyo wamefunga, mwisho ilikuwa saa 11, wakarudi saa 1 wakafungua. Wanajua kwamba hiki nini, hii ni haki ya wawekezaji. Ni haki yao, sio kwamba wana kinyume na kitu chochote, kwa sababu wanalipa kodi, wanalipa kila kitu. Mimi nitakachowaomba wawekezaji wenzangu, kodi yao tuwalipe, tusiache. Hii miezi mitatu minne tujiweke. Ni kazi ngumu, kwa sababu kuweka pesa na hali ilivyo ngumu ni kazi ngumu, lakini tuweke pesa. Huu mradi wao wa Tausi ukiwa tayari, tuwalipe pesa yao. Wanasema hapa wanatudai milioni 300. Tuko kwenye mchakato kuomba kwanza hilo, na kwa nini hawakudai, ili tuweze kwenda vizuri. Mwaka 2017 wakati tunaingia mkataba wa stendi ndogo tulikuwa tunalipa 130,000. Nafikiri mnakumbuka. Na 25. Nafikiri mnakumbuka vizuri. Tulikubali kwenda kufika 200,000 kwa sababu ya maelezo yao ya msingi ambayo tuliyaona ni sahihi. Tukasema tulipe 200,000. Yale maelezo yao ya msingi yangetupelekea kuongeza baadaye, lakini hapa tumekumbwa tena na corona. Tumekumbwa na mambo ambayo yamedidimiza biashara, sio stendi ndogo tu, Tanzania nzima. Tukawaomba basi jamani, tena tumefanya mkutano na nyinyi mlikuweko. Kwa sababu haya yaliyotokea, tunaomba sasa tubaki kwenye ile 200,000.
Lakini sasa hivi mzee Kwayu anapata chakula chake, anataka asipate chakula. Ina maana wao hawathamini wazee wetu? Alishakula sana hao. Kwani unapofanya investment ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya ile siku ambayo hautakuwa na nguvu. Uchumi, inflation imepanda, thamani ya fedha imeshuka, uchumi umeshuka, Tumepigwa na majanga hapa, corona. Ina maana unajua hata wanapotuambia kwamba tuongoze kodi, ina maana wao wenyewe wanatakiwa wafanye tathmini ya uchumi, hali halisi ya maisha ya sasa hivi, waone kama kuna uwezekano wa kupata ile hela. Ina maana wao hawafanyi hivyo na wanakuwa wanaamua kufanya vile. Kwa hiyo mimi kama mmoja wa wawekezaji hapa stendi ndogo, ninashauri cha kwanza, twende Kikatiba kabisa tuweze kusajiliwa kama wawekezaji wa ndani, na kama kuna amount yoyote ambayo kwa sasa hivi sijajua kwa inatakiwa shingapi, basi watuambie tuweze kujua tunafanyaje ili tuwe wawekezaji rasmi na kutokusumbuana. Lakini pia kama sisi ni partners, tumeingia ubia, ardhi ni yenu, sisi tumejenga. Yule ambaye anataka kwenda kinyume na huo mkataba, basi yeye ndo afanye nini? Atoke kwenye ule mkataba.
Mimi nataka kurudi sana sana, yaliyozungumzwa yote ni sawa. Mimi nataka kuzungumzia swala la kodi, haya malimbikizo ambayo tumeachiliwa hapa Tonga Kitwaka 264. Mimi nataka kuzungumzia swala la kodi ambayo tumelimbikiziwa. Wao manispaa, tulipokuwa kule mkutano wa manispaa mwezi wa 6, walikuwa wanalalamika kwamba tumelimbikiza madeni mpaka milioni 300. Sasa tukakubaliana kwamba kama ilivyoelezwa na wenzangu nisirudie. Lakini sasa kuanzia mwezi wa 7 mpaka sasa hivi wanaendelea kutulimbikizia kodi. Ina maana sisi ambao tunataka kulipa kodi tunaambiwa msilipe. Ina maana hiyo kodi kwetu si mzigo. Sasa kama wao wana shida ya hela, sisi tunawapelekea hela hawataki. Sisi tuwaeleweje manispaa kwa mfano? Kwa sababu sasa hii hela itakuwa ni hasara kwao. Sisi tuanzie mkataba tunakokubaliana na wao. Hii nyingine iwe sifuri kwa sababu wamekataa. Haya ndio maoni yangu, asante.
Asanteni. Asanteni, wanasema tufunge barabara, tufunge maduka na kadhalika. Sisi tunasema hivi, kwanza wakija sisi ni waungwana, tunajua tunafikiana mwisho wa mabavu baada ya majadiliano kushindikana, si ndio? Wakija kwa nguvu, sisi tunaomba kwamba mtu akija kwenye duka lako kwa nguvu, bila utaratibu, bila kusema ameshapita katika uongozi wetu, tupeni taarifa mara moja kwanza, maanake sisi ni watu wa utaratibu.
Na kutokana na hizo chokochoko ndo watu wakashauri kwamba ili iwe ni mwisho, kwa sababu chokochoko zimekuwepo kila kiongozi anapobadilika wanajifanya kama sio ofisi moja. Yaani sisi tunavyofahamu ofisi ina kile kilichotangulia, yule anayekuja lazima akute kuna faili, linaishia wapi, linaheshimika na linaendelea pale, kinaheshimiwa kile kilichotangulia. Sasa wanachokifanya wanaassume kwamba huyu aliyekuja ni ofisi mpya, hakuna chochote ambacho kimewahi kufanyika.
Majina yangu naitwa Joshua Charles Miaruko, ni mkuu wa kitengo cha fedha na uhasibu halmashauri ya jiji la Arusha. Kuhusiana na swala la maduka stendi ndogo, kwanza niseme stendi ndogo ni sehemu ya maduka ambayo ni mali ya halmashauri ya jiji, na awali kabisa halmashauri katika vipindi vya miaka ya nyuma ilitoa ridhaa kwa wananchi au watu wenye uwezo wa kujenga duka waweze kufanya hivyo, na katika nyakati mbalimbali swala hili limeendelea kuwa linapata baraka kwenye vikao kwa maana ya uhuishaji wa mikataba, na hatimaye hivi karibuni halmashauri kupitia kamati zake na baraza vililizia kuongeza kiwango cha kodi ya upangaji kwenye eneo hilo kuwa shilingi 250,000. Eneo lililojengwa maduka ya stendi ndogo ni eneo la halmashauri. Kwa hiyo mmiliki halali wa eneo hilo ni halmashauri, na hawa ambao wamejenga maduka pale ni wapangaji. Kwa hiyo wanawajibika kulipa kodi kama ambavyo mikataba yao imekuwa inaeleza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.